Basi pale tukashindwana pale, nikashindwa kununua ile gari, nikabidi nirudi na pesa nikazirudisha kwenye akaunti, ambayo akaunti siimiliki mimi, wanaimiliki wao.
Mm. Mm.
Lakini wakitaka kuiblock wanaiblock na pesa zote zinabaki huko.
Mm.
Lakini kwenye kutoa pesa kufanya nini, mimi ndo naruhusiwa, wala hawaruhusiwi.
Unaruhusiwa.
Lakini kwenye kublock wanajua jinsi ya kuiblock ile account, inafungiwa kabisa.
Okay.
Basi pale pesa ile nikarudisha kwenye account, nikaendelea kufanya mambo yangu yakawa yanaenda tu vizuri. Ikafika mahali sasa tulikuwa tuna kitu ambacho kilikuja kunitoa kabisa kule baada ya mtoto yule kufariki, afu baada ya kusikia tena yale maneno kwamba huko kuna mtu fulani katoa mama yake, afu bado mambo yake hajaenda na shida gani, hebu tumwangalie tena kwa upande mwingine, au ongezewe nguvu gani, au apelekwe kuna sehemu unapelekwa.
Mm. Mm.
Ukishapelekwa ile sehemu, yani kama unaoshwa, unavuliwa, yani unaoshwa upya.
Mm. Mm.
Hiyo simu ndo kataka wampeleke, nadhani watakuwa walimpeleka.
Mm. Na mambo yake yalibadilika.
Na mambo yake kweli yalibadilika, yakawa tu vizuri.
Mm.
Sasa mimi nikawa na sasa mimi wananiforce nikachukue mkataba ni sign ili nipewe ile pesa.
Mm.
Nikawa sasa sipeleki tena taarifa kama nilivyokuwa napeleka awali. Wakaja wakaniambia sisi tunabidi sasa kuna kitu tunataka tubadilishie, tunataka tubadilishie box la maombi.
Mm.
Walivyochukua ile box la maombi, nikamwambia msilete, mimi nataka nisafiri.
Mm.
Akaniambia mbona tunajua kabisa una safari yoyote ya kwenda mahali. Kamilisha kwanza malengo yetu ndio fanye nini?
Mm.
Usafiri.
Mm.
Kamilisha kila kitu ambacho tulichokuambia ndo usafiri. Sasa pale wanaanza kuwa wakali.
Mm.
Wanaanza kunipeleka sehemu ambazo mimi siwezi sasa pale ndo yani naanza, yani pale nimeshapikwa, nimeshaiva.
Mm.
Yani sasa ndo wanataka kufocus sasa mimi niingie pale. Maana yake walifika mahali wakanitisha, wakaniambia tukikuhitaji muda wowote, saa yoyote tunakuchukua.
Miguu yote. Okay.
Sasa pale nikaanza kuwa na mawazo. Akaniambia kwani ule sasa ule jamaa akaniambia kwani wewe unataka uendelee au hutaki uendelee? Mimi nikamwambia mimi hapa sasa hivi siwezi kuendelea. Akaniambia okay, usijali. Sawa. Akaondoka. Nikapigiwa na huyo kiongozi mkubwa.
Mm.
Nikampigia mimi. Nikamwambia bwana, hizo box za mambo msilete sasa hivi kwa sababu na mambo ambayo changamoto fulani zimenipata hivi hivi hivi, nimefiwa na mtoto 1 2 3.
Mm.
Akaniambia mbona mambo madogo sana. Na yeye bado ni kijana, bado ni mdogo. Na haya mambo tulikwambia usiharakishe, sisi wenyewe tutakwambia.
Mm.
Tutakupa muda wa kuyafanya haya mambo.
Okay.
Sasa nikaona ni utumwa. Unajua kijana uwe na pesa, afu wanawake ndo kama hivyo yani.
Wanawake watakupita pembeni.
Wanawake ndo kama hivyo. Yani unaonekana handsome, unaonekana una hela, afu mwanamke anakuja kweli, unaweza kumwacha? Kwa kijana huwezi kumwacha.
Hamna.
Kwa sababu wale mambo sasa nikaona hii ni utumwa, bora niachane nao jamaa.
Mm.
Kwa sababu bado changamoto zitakuja kuwa nyingi kubwa zaidi ya hizi nazo nishaanza kuziona hapa awali. Mimi nilichokifanya walivyonitisha kwamba chochote wakitaka kufanya nani, mimi nikakimbilia kanisani.
Mm.
Kimbilia kanisani,
Kanisa gani?
ni kanisa lilikuwa la Kipentekoste.
Okay.
Kimbilia kanisa la Kipentekoste. Kweli kweli nimekimbilia kule, nimesaidiwa, lakini ule mchungaji naye nusu nusu angeondoka.
Hey.
Ye na familia yake yote waliumwa sana.
Kwa nini?
Waliumwa sana, yani baada ya kuniombea, alafu baada ya kukaa chini nikamueleza mimi nilikuwa 1 2, sababu sijataka kumficha, mimi nilikuwa 1 2 3. Kumueleza tu, yani nimerudi sijafika nyumbani, nikapigiwa simu. Nikaambiwa amua moja, uachie mali zote au tukuchukue wewe. Nikamwambia chukueni mali, njoo nichukue mali zenu, tuleteni gari mchukue mali zenu. Akasema wewe tutakwambia usituambie tulete gari. Wewe tuambie mali zetu tuchukue tuondoke nazo. Nikamwambia njoo zichukueni. Kutokea pale biashara ikaanza kuyumba, kila kitu kikawa vibaya vibaya. Duka la kwanza nikafunga, la pili nikafunga, la tatu nikafunga.
Ndani ya muda gani?
Ndani ya mwaka mmoja tu, miezi 12, biashara zote zikaisha, akaunti ile ikablokiwa, ilikuwa na hela ikablokiwa, ikawa tena hamna mawasiliano yoyote.
Na nyumba?
Nyumba ile sasa sijawahi kupata wazo la kwenda kukaa katika ile nyumba. Yaani sipajui, yani sipaoni kama ni kwangu.
Lakini unapajua.
Napajua na nafikaga, lakini yetu niambie niende pale, niende nikakae nilale. Hilo kuna watu wanakaa pale.
Kuna watu wanakaa pale. Umewapangisha?
Sijawapangisha, wanakaa tu bure.
Umewapa sehemu wakae?
Nimewapa tu wakae. Walikuwa na kijumba kibovu kibovu jirani kwangu, nikamwambia bwana, hii nyumba imekaa ina kila kitu na umeme umefungwa na kila kitu cha ndani unachokijua kipo. Nikamwambia kaeni, lakini mimi kwenda kukaa pale siwezi.
Kwa sasa hivi umepanga.
Sasa hivi nimepanga.
Mke wako alikuja kumwambia ukweli?
Mke wangu amekuja kujua ukweli, lakini akanitia moyo kulingana, akaniambia, alinitia tu moyo. Akaniambia hizo ni tamaa tu za nani, maisha yapo, pambana utapata. Mimi nikaamua kuingia kwenye bodaboda, nikachukua mkataba kwa pikipiki, mkataba wa 10,000 nikapeleka pikipiki, nimemaliza mkataba, nikanunua ya kwangu, kwa naendelea na maisha mengine.
Kwa sasa hivi ni dereva bodaboda.
Mimi sasa hivi dereva bodaboda.
Watu wale wa mtaani ambao walikuwa wanakuona wewe tajiri, iko vipi kukubali hayo mazingira wewe kuona kwamba baba nihame huu mtaa, ulikuwa unajua mimi tajiri, alafu mwisho wa siku naonekana tena niko chini tena?
Kwa sababu hata wao walijua kwamba zile pesa sio za halali. Bado wanaendelea kunitania mpaka leo, lakini mimi nacheka.
Wanakutania hivyo?
Naendelea kucheka nao mpaka wengine wananiita mpaka sasa hivi FREEMASON, lakini naambia mimi hamna, ni maisha tu nilipitia. Na mbona watu, mimi nilijipa moyo kwa sababu nikamwambia kuna watu walikuwa na magari, mabasi, manini, mbona wamefilisika sasa hivi wapo. Mimi sembuse hela hiyo kidogo tu.
Okay. Umwambie kijana leo hii ambaye pengine anaweza kupita kwenye njia zako hizo na kujikuta anaingia sehemu ambayo sio sahihi, unaweza kumwambia kitu gani?
Da, vijana naweza nikawaambia wasiwe na tamaa ya maisha. Haya maisha hata ukipambana mwenyewe hivi unaweza ukazipata tu. Kule ni sehemu mbaya kwa sababu unaishi maisha ya utumwa. Unaishi maisha chini ya watu, japokuwa pesa unazipata lakini uzitendei, yani ufanye ile starehe ambayo unaitaka kuifanyia pesa ambayo unaitafuta kiuhalali. Ndo kama hivyo.
Okay.
Wasiwe na tamaa ya pesa. Then hao watu wanaodanganya danganya, bwana njoo ingia huku, marafiki hao wanakuambia njoo huku kuna hela, kuna nini. Zile pesa kweli unazipata nyingi mno. Na kokote utakakwenda unaaminiwa, yani unajengewa uaminifu mkubwa sana. Na popote unapokwenda chochote utakachokiomba utapewa. Lakini je, kwenye matumizi yako utatumia vipi? Kuna vingine unaambiwa hivi usitumie, hivi tumia.
Sasa hivi hawakusumbui?
Sasa hivi hawanisumbui kwa sababu kulingana na tayari mimi niliblock ile account, kuna account yao niliblock, email ile nilifuta, nikawa situmii tena namba zile.
Na walishakufilisi.
Na washanifilisi tayari na wanajua, sio kwamba hawajui, wanajua. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Najua kuna vingi, kuna kijana amejifunza sasa hivi ambaye wanaambiana mambo mengi. Unajua vijana maisha yamekuwa ni magumu, maisha yanatupiga kiasi kwamba unaweza kusawishika mpaka kufanya vitu vingine ambavyo sio sahihi. Naamini kabisa kuna kitu tulikuwa tumejifunza kutoka kwa ndugu yetu hapa. Mimi naitwa Ricky, drop comment yako hapa chini. Endelea kutufuatilia pia, kuna story nyingi, mikasa mingi ambayo utakutana nayo hapa kupitia Street Corner ya Rick Media. Behind the camera naitwa Director Mo. Bye bye.